الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى. ويا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزادي أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu sana ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad anaitwa Muhammad ibn Abdullah. Mama yake anaitwa Aminatu bint Wahabi. Kipindi baba yake anamuoa mama yake, walaqad asha maha ayaman, hawakukaa siku nyingi sana, waliishi masiku tu. Lakini pia mzee Abdullahi ibn Abdul Muttalib baada ya kumpata mke wake akamwacha mke wake akasafiri akaenda Syria kwa ajili ya biashara, akakata mwezi mzima katika nchi ya mbali. Huku nyuma mama Amina akajihisi kwamba yeye ni mjamzito. Tunaizungumzia historia ya Mtume kwa sababu leo tuna unwani ya mambo mawili ndani ya khutba, na japo kirama tutayataja. Kwanza, tuko ndani ya saumu ya Ashura, na hata leo tukiitaja time yake ishapita, kwa sababu ambaye hajafunga ndo hajafunga tena, lakini kwa sababu ni mahala shahid, tutataja hata nukta moja ya fadhila zake, angalau tukiwafikiwa mara nyingine tusikose vitu kama hivi. Lakini pia tupo katika mwaka mpya wa Kiislamu 1445. Hatuwezi kuutaja mwaka huu mpaka tuitaje historia, na historia sahihi ni historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa Jumatatu mwezi mfungo 6 Rabiul Awwal amal fil. Baba yake ndo huyo nilomtaja, na mama yake pia ni Amina. Wazazi wake Mtume wana majina ghali, wana majina matukufu.
Khairul abidi ma humida wa ma ubida wa ma mujida wa khairul asma Abdullahi wa Abdurrahman. Majina mazuri mno tena ya kisunna na ya kisharia ni mtu kuitwa Abdullah au aitwe Abdurrahman. Baba yake mapema anaitwa Abdullah. Kipindi anazaliwa yeye babake Mtume Maka pale, wengi waliitwa jina kama hili. Kuitwa Abdu ni wengi, lakini waliitwa Abdul Kaaba, Abdul Uzza, mja wa sanamu fulani. Lakini yeye akaitwa Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu miongoni mwa karama na miujiza ya Mtume, hata ile nasaba yake ni sehemu ya miujiza yake. Mimi na wewe una mzazi wako jina lake mara nyingine unaona tabu hata kuintroduce mbele za watu. Jina halina sharafu, lakini jina zuri sana Abdullah. Hata mama yake pia bwana anaitwa Amina, amani, tulivu. Amina walaysat minas surra walakin hiya minas sunna. Usema amin si katika sura za Qur'an, lakini ni sunna. Na hata ukisema amin, kuna mitume pia wa aina nne herufi zao zinaanzia na majina hayo. Kuna Adamu hapo, kuna Muhammadi mwenyewe, alafu kuna yeye Sakna Yunus, na mwisho kuna Nuhu ulil azmi minar rusul. Katika jina tu Amina, Amina, Amina. Hata wale walompokea kuzaliwa kwake, alikuwepo Shufaa uombezi, alomnyonyesha maziwa kuna Halima Saadia, majina mazuri tu. Hata jina lake mwenyewe Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Mpaka Ahmad Shauki asema kullu ma tala'at shams wallahi marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi, basi lile jina la Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za watu. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo kuzaliwa kwake Jumatatu, baba yake mzee Abdallah ashamaha ayaman, aliishi na mamake Mtume masiku, wala si miaka wala miezi. Alikuwa ni kijana wa umri wa miaka 18, akaenda Syria kufanya biashara. Alivyokata mwezi, Mama Amina akahisi dalili za ujauzito kumchukua. Kwa kweli alifurahi kwamba akirudi mume wangu nitamweleza habari hizi. Na bila shaka na wewe ukimsikia mke wako ni mjamzito unapata furaha. Na mwanamke akijihisi ni mjamzito ashikwe shikwe tumbo anafurahi. Msafara ulivyorudi, Mama Amina anauliza, wa aina zauji, na mimi mume wangu yuko wapi? Akaambia, utastahamili kidogo mama. Wakati tunarudi, tulivyofika Madina tu akaugua. Laqad mata waliduhu, babake Mtume akafa pale pale Madina na akazikwa. Yeye Mtume yuko wapi? Wa huwa fi batni ummihi, yuko bado katika tumbo la mama yake, mimba inatunga. Kamwachia nini cha maisha? Walam yatruku lahu shay'an min almal, sentano nyekundu hakumwachia kiongozi huyu. Mtihani mkubwa. Mtume kazaliwa ni maskini, hakuachiwa chochote. Mama akalea mimba yake, walam tajid li hamlihi alaman wala thiqala. Kwa sharafa ya Mtume hakupata uzito wala shida zilizobobea katika mimba yake hii, mpaka akamzaa Rasulullah, akamlea mpaka ukafika umri wa miaka 6. Akamwambia, twende Madina mwanangu, ukawaone wajomba zako, kaka zangu, lakini pia ukatembelee kaburi ya baba yako. Wakaenda kaona wajomba, ikafanyika ziara, wakachukua safari kurudi. Wakati wanarudi katika msafara huu, akiwemo babu yake Mtume, lakini na mama mmoja anaitwa Ummu Aiman, mtumishi wa babake mzee Abdallah. Falamma qurba min Abwa, walivyofikia kijiji kinaitwa Abwa, wa hiya qaryatun baina Makka wal Madina. Na hii Abwa ni kijiji ambacho Kati ya nchi ya Maka na Madina, hapo katikati kuna kijiji kinaitwa Abwa Amrabat. Mamake Mtume akapigwa na homa, homa likawa serious, apewa dawa zimeshindikana. Walaqad matat ummuhu tuwfiyat, na yeye pale pale roho yake ikatoka. Mtume akiwa chini ya umri wa miaka 6 anaanza kuonja uyatima mapema, anamkosa mamake mzazi. Kazikwa pale, na bila shaka wenzetu waliokwenda Maka wanaishuhudia kaburi ya Mama Amina. Pembeni alikuwepo mama mmoja, Ummu Aiman. Mtume akamshika mkono Ummu Aiman akimwambia, anti ummi baada ummi, wewe sasa utakuwa mamangu baada ya mimi kumkosa mama. Bado nahitaji kuita mama mimi, naomba nikuite wewe mama. Akachukuliwa na babu yake mzee Abdul Muttalib kwa ajili ya kumlea. Ndo yatima, hana baba hana mama. Baada an kafalahu sanatain mata jadduhu, baada ya miaka 2 tu ya malezi, kafika miaka 8, hapo babu yake naye akaondoka duniani. Mtume mapema yantakil min yadin ila yadin ukhra, anahama mkono huu anakwenda mkono mwingine kulelewa. Hii ni sehemu ya mitihani katika maisha. Hata alokumuumini anapatwa na mitihani. Mitihani hapati ambaye hamwabudu Mungu peke yake. Mara nyingine Mungu hasa akikupenda anakupa mitihani, anakupa maonjo, na mitume wengi wamepawa ibtilaa ya hizi. Alipolelewa na babu yake na kuondoka babu yake, atalelewa na nani? Yuko ami yake anaitwa Abu Talib. Huyu Abu Talib akamchukua Mtume kwa mapenzi, akampenda, na huyu ni baba yake Sayyidina Ali. Ana Ali, ana watoto wengine, lakini kana yuhibbuhu akthara min hubbihi li auladi, akawa anampenda Mtume zaidi. Akitizama ule uyatima, Abu Talib machozi anamtoka. Abu Talib anampenda Mtume, ndugu zangu, na huu ndo Uislamu na haya ndo maisha. Kumbatia watoto wa ndugu zako, haya ndo maisha. Mtoto wa ndugu yako ni mtoto wako, usimtupe. Leo kuna watu lakini hawaleleki, wanaleleka mitaani, wanakuwa watoto wa mtaani, hawana malezi, kwa sababu ukishakufa unakosa ndugu ambaye anaweza akafadhili watoto wako. Akamlea Mtume kwa mapenzi. Watu wa tarehe wanasema alikuwa akimpenda zaidi kuliko wote. Kila huduma atamwahisha yeye kabla ya watoto wake. Mapenzi makubwa haya. Na ndio maana Mtume siku ya kufa huyu mzee, Mtume alisikitika, alimng'ang'ania angalau asilimu, silimu usije ukaenda kuumia, watu wote wapate nuru kupitia mimi, kwa nini we usisalimike? Lakini Mwenyezi Mungu akamtambua Mtume anampenda mzee huyu, akamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Huwezi kumuongoza unayempenda, unampenda sana, lakini haya mambo ya hidayah ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Lakini hajakosa kitu kumpenda Mtume. Wanasema Abu Talib adhabu yake motoni, amehafifishiwa adhabu yake. Ataachaje kuhafifishiwa adhabu? Na wakati Abu Lahabi ami yake Mtume mpinzani huyu, kila siku ya Jumatatu Saina Anas anasema katika hadithi ya Mtume, Mwenyezi Mungu anampunguzia adhabu zake kaburini kwa sababu alifurahi siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad. Ile siku anazaliwa, maskini mtoto wa ndugu yetu kesha kufa, ndio kazaliwa huyu. Abu Lahabi alijitoa kimasomaso, alifurahi, basi hupunguziwa adhabu kaburini mwake. Abu Talib amemtetea Mtume kwa mambo mangapi? Mengi. Huyu anahafifishiwa adhabu kwa kuvalishwa mabuti katika moto wa Jahannam, ambayo akiyavaa mabuti hayo mpaka ubongo unachemka na kutokea masikioni. Hapo kahafifishiwa kwa sababu hakuamini, kwa sababu Mtume ni mushrif, ni kiumbe mtukufu zaidi. Lakini anamlea sifa yake kubwa, kana faqira, alikuwa katika mafukara wa nchi ya Maka, yeye ni namba moja. Kathirul iyal wa qalilul mal, alikuwa na familia kubwa, watoto wengi, lakini alikuwa mchache wa mali. Sasa atafanyaje?
Mtume akaanza kufanya vibarua, kuchunga mbuzi na kondoo za watu wa Maka, akiishi kwa maisha hayo. Alipofikia umri wa miaka 9, huyu mzee Abu Talib akamwambia, umri wako ni mdogo, wenzio wako mashuleni wanasoma, lakini mimi na wewe twende tukachuuze, twende Syria tukatafute biashara, angalau tupate luqmatul aish. Haya, angalia mtoto wa miaka 9 anakwenda kufanya kazi, anakwenda kufanya biashara, mambo ni magumu. Wakaondoka kwenda safari hii. Falamma qurba min Busra raahu rahib, walipofikia mji unaitwa Basra, wakamwona mwana wa chuoni mmoja wa Kinasara. Yule mwana wa chuoni akamfuata mzee Abu Talib akamwambia, ibnu man hadha, huyu mtoto mdogo ulioandamana naye ni nani? Akasema, hadha ibni, huyu bila shaka ni mtoto wangu, kwani kuna shida gani? Akaambia, la yumkin an yakuna abuhu hayyan innahu yatimun, mtoto huyu haiwezekani babake mpaka sasa yuko hai, bila shaka huyu mtoto mzazi wake kishakufa. Niambie tu ukweli, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Akasema, ibnu akhi, ni kweli ni mtoto wa ndugu yangu. Umejuaje kwamba huyu ni yatima? Akasema, najua, ana ishara, ana burhan, ana alama ambazo zimetajwa katika vitabu vyetu sisi, hivyo na kuhusia kwamba huyu atakuwa sayakunu akhirul anbiya. Ukisikia mwisho wa mitume ni huyu. Na wanawachuoni wetu wa Kinasara hizi alama wakimuona nazo watamtambua, watamuua sasa hivi, khaufan min aduwin yatarakabuhu, watammaliza, hawezi kumwachia. Hasa Mayahudi wamuone, wallahi hawamwachi. So Mayahudi kazi yao ni kuua mitume wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hiyo mrudishe, mrudishe. Alimtambua, akamuuliza Salim Mtume, ukilala wewe usiku labda unaota nini? Mtume akamwambia, ndoto zangu nikiota basi kesho inakuwa kweli, inakuwa live. Hakuna kitu kinachozidi wala kinachopungua katika usingizi wangu, ni vile vile. Yani ndoto zake zilikuwa ni za kweli. Arruya min Allah, ndoto za mtume zinatoka kwake Allah. Yule Bahira akasema, astakhlifuka billata wal Uzz, na kuapia kwa Mungu Lata na Uzz, wewe ndio mwenyewe. Mtume akamwambia, la takhlifuni billata wal Uzz, usiniapie kwa masanamu ya Lata na Uzz, kwani hakuna kitu ninachokichukia katika uso huu wa ardhi kama kusikia masikioni mwangu masanamu ya Lata na Uzz. Akasema, kumbe ndo wewe mwenyewe. Hata katika alama zetu tumeambiwa na umri wake mdogo atachukia sana masanamu haya. Wakarudi katika safari yao. Falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam 25 sana, Mtume alipofikia umri wa miaka 25, kishaingia mtu mzima, kishaingia baleghe, bado maisha hayakuwa mazuri. Lakini akasikia kuna bibi mmoja ana masnaat, ana makampuni. Kuna bibi mmoja au dada mmoja au mama fulani, dhatu sharfin wa dhatu malin wa tastajiru rijala fi maliha. Mama huyu anatoa ajira, mama huyu ni mtukufu, ni mwema, anawapa watu vibarua kwa mali alizokuwa nazo. Mtume akaenda kutaradhilia, akaenda kuomba kazi, kwa sababu heshima ya Muislamu hasa ni kujizuilia na vya watu. Ili uoe lazima utafute responsibility zitakazo kushughulisha ili umake it, upate pesa nawe upate kusurvive. Mtume hakukubali kubaki hivi hivi, akaenda kutardhilia, akaenda kuomba kazi. Alipokwenda kuomba kazi, yule Sayyida Khadija kishasikia habari za Mtume, liannaha qad sami'at, liannaha, amesikia huyu bibi kwamba huyu aliokuja kuomba kazi, sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa, huyu mtu aliokuja ni mkweli tena mwaminiwa, ni mtu mtukufu, hakumnyima kazi. Sisi tunawataka watu kama hawa katika kazi zetu. Akampa kazi, anayemfanyia kazi wake mwingine anaitwa Maisara. Akamwambia Maisara, nendeni kule kule Syria, Hii ni safari ya pili sasa. Mtume, mkifika Syria fanyeni biashara. Huyu bwana nakutuma uende naye, si kwamba simwamini, nataka umchunguze kila anachokifanya, anafanya vipi kazi huyu hasa. Nimepewa sifa nyingi, lakini nataka unithibitishie. Wakaenda mpaka kule Syria, wakauza mali waliokwenda nayo, wakanunua mali nyingine ya kurudi nayo kubadilisha biashara. Fabaa wa betaa wa rajaan birihin adhim. Wakati wanarudi sasa kuingia nchi ya Maka hii, Saida Khadija anamwambia Maisara, hebu nieleze, mmepata pesa mmekosa? Akamwambia, ukitaka kampuni yako isiyumbe, huyu mkaka usimuache. Na nimeona mambo safarini, hata siamini nilichokiona. Huyu si mtu wa kawaida, huyu ana alama za ajabu huyu. Jua lilikuwa kali, lakini kwake yeye tasghirul ghamam, mbingu ilikuwa ikimwekea jivuli, anakuwa na miamvuli ya automatical huyu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, watu wengi walimiminika kwenye biashara yake kuliko sehemu nyingine, kwa wingi wa lugha zake tamu na adabu na za kuvutia kwa wateja. Jambo la tatu, sikumuona kuzuia wateja wasiende kwa wengine, njoeni njoeni, sikumuona tabia hii. Hizi ni akhlaq. Lakini pia sikumuona kuwamwapia Mungu katika biashara zake, wallahi wallahi, na kuapa hapa sana hakufai. Haya nimeona kwake haya, na pesa ndo hizo. Akaambia basi inatosha, hebu mwambie aingie na yeye. Mtume alipoingia pale kukutana na Sayyida Khadija, bosi wake, Sayyida Khadija akachukua lile fuko la pesa, kamwaga dora zile, kamwaga dirham zile. Unajua pesa ni fitna kubwa, lakini huyu mama kuna kitu kilimuingia ndani ya nafsi. Huyu mama kaolewa mara mbili na kazaa, na baada ya hapo visa vya wanaume, akasema wanaume wote dunia nzima ni baba mmoja, ni mama mmoja, ninayo pesa yangu, sitaki olewa tena mimi. Lakini wanaume wengi wakawa wanamfuata Saida Khadija kumtongoza, ukinikubalia mimi nitakulea, nitakubembeleza. Lakini akatambua hawa si chochote, ni hii mali nilokuwa nayo hii, na mali ni kivuli, tahamaka ikiondoka wananimwaga chini, sitaki wanaume. Kafunga ilo pazia Sayyida Khadija. Lakini safari hii mwenyewe anavyomuona Mtume na sharafa aliyokuwa nayo, kaanza kumtamani. Sifa tu zile, ikhlaq, tabia Waislamu, akaanza kumpenda Mtume kidogo kidogo ndani ya moyo. Sasa akamwaga zile pesa zake. Unajua watu wengi huteka advantage, hutumia cheo chake, mali yake akuvute kwa urahisi kabisa, lakini muungwana hababaiki. Alhurra tamutu juan wala takul bithadiyaiha, mwanamke shurafa anafanya kazi ofisini kwako, utamtuma madola kila saa kalete hivi ili umpate, utamuongezea project ya mshahara, lakini yule anayejielewa sema bosi, hii hainihusu, ya kwangu ni hii, utanilipa overtime kama nimefanya. Anajua kuhongwa. Na wanaume hivyo hivyo. Saida Khadija kuweka neema ya pesa, amuone Mtume atalegea kidogo, Mtume ndo pembeni kauweka uso wake, wala haimshughulishi. Mbona hatizami? Na wakati wanaume wengine hazijatolewa kwenye mfuko, akirudi safari ndo hutoa macho yao kumtisha mwanamke yule. Yule si mwanamke, unatoa ngapi hapo? Gawa pasu kwa pasu tuone. Lakini Mtume hakuwa na tamaa ya sampuli hiyo. Hili nalo likamwaathiri, hanibabaiki, mimi ndo nambabaikia. Akatoa fungu kubwa akampa Mtume, Mtume akapokea akashukuru, hata asihesabu, na hii ni adabu. Akaingiza mkononi, si mbona si uangalie nilichokupa? Ambia wewe una experience na biashara, hiki ndo chenyewe hiki. Kwa nini ningekaa nyumbani huko na baba na mama ningepata hata kama ni 500? Asante sana, nashukuru. Siku nyingine ukihitaji vijana kuwatuma tupo. Salamu alaikum. Huyo akaondoka zake, akamwacha Saida Khadija kichwa kinamuuma, huyu siwezi kumkosa huyu. Ana shoga yake mmoja anaitwa Nafisa, akaambia Nafisa, nina donge nono, Mimi nataka kwa mara ya mwanzo ukanitongozea. Anasema wahiya allati khatbatuhu, yeye ndo alokuja kumhutubia, kumchumbia Mtume. Sayyida Nafisa alikuja akamwambia Rasulullah, ala tatazawaj Muhammad, miaka 25 mingi hii, hauoi? Akasema nitaoa, lakini maisha bado, kila kitu kina utaratibu wake. Maisha ya mzee wangu Abu Talib ndo yale, hatuna maduka, hatuna maisha, sitaki kumtesa mtoto wa watu kwa tamaa zangu. Akamfanyia mzaha kidogo, mfano akatokea mtu ana mali zake, yeye anataka umuoe tu, akamwambia siwezi kuacha kwa sababu hiyo ni fursa. Akamwambia basi Saida Khadija, mambo yakazungumzwa hapo mpaka jambo likatiki. Akamuoa Sayyida Khadija. Baadhi wanasema Mtume alimzidi Khadija umri, baadhi wanasema walikuwa kila mtu ana miaka 25. Using'ang'anie tu kuoa mtu mzima ni sunna, ili lina ikhtilafu pia vile vile, na hata wadogo ni sunna pia vile vile. Kwa hiyo Mtume alikuwa miaka 25, mkewe miaka 25, lakini wengine wakasema bibi kidogo umri ulikuwa umekwenda, alikuwa na miaka 40 na Mtume 25. Kwa hiyo kapitwa na mke wake miaka 15, na waliishi ndani ya ndoa miaka 25, rubu karna min zaman. Waliishi maisha ya raha na hakuthubutu kuongeza mke mwingine mpaka akafa bibi huyu. Na alimkuta na binti yake anaitwa Hindu, na huyu Hindu alimpenda Mtume mpaka akajinasibisha nasabu yake na Mtume, na alikuwa akijifakhiri, mimi ni mtoto wa Mtume, Sayyida Hindu. Na yeye alisilimu pamoja na mama yake. Mtume alimpata mwanamke huyu, alikuwa ni msaada mkubwa kwake, na Mtume alipata kupitia kwa mama yetu huyu, alipata watoto 6, japo watoto wake ni 7, lakini kwa huyu alipata watoto 6. Kwa hiyo Sayyida Khadija mwenyewe ana watoto 8 na mmoja alifariki zamani kabla ya kuolewa na Mtume Muhammad. Mtume alivyoishi na mke huyu, ulivyofika mwaka wa 10 toka kupata utume, huyu bibi aliugua. Alivyougua alifariki. Mtume alisikitika sana, na baada ya siku 3 au miezi 3 ikhtilafu, yule ammi yake aliyomlea mzee Abu Talib naye akaondoka duniani. Mtume alihuzunika, alipatwa mwaka huu na misiba mikubwa mitatu: kupoteza vipenzi vyake viwili, kumpoteza Sayyida Khadija. Mtume akawa sasa ni mjane, kampoteza ammi yake, akaenda nchi ya Taif kutafuta sapota ya dawa. Watu wa Taif wampokee kwa yasmini na maua, tena walikuwa watu wazima wabaya wale. Wakampiga Mtume, wakamfyonza, walimfukuza, hawakumwacha atoke salama. Wakatuma vijana wahuni wamfanyie unyama Mtume. Mtume alipigwa mawe ambayo ilikuwa ni sababu ya kifo chake. Alipigwa sana Mtume, alisikitika sana, alipata unyonge hauna mfano wake, mpaka akasema maneno magumu, Allahumma ashku ilaika bidha'fi quwwati, mimi nashtakia udhaifu wa nguvu zangu, sina wa kunishika mkono mimi, ndio maana nafanywa. Dua hii ilitingisha milima, dua ya Mtume. Walikuja malaika haraka, akamwambia Muhammad, basi usihuzunike, sisi ni malaika wa milima, naomba uniamrishe nichukue jabali la kule na jabali ya huku tuyakutanishe, hii Taifu nzima watoto tuwasage sage vichwa vyao wote tunamaliza. Angalia huruma ya Mtume, asema hilo si lengo. Allahumma hidil qaum fa innahum la ya'lamun, Mungu waongoe hawa hawajui, na kama hawajaongoka hawa, migongoni mwao wapo watu wataongoka. Baadhi wanasema Imamu Shafi asilia yake ni kule. Angalia dua za Mtume hizi. Kwa hiyo mimi nataka wapewe uongofu. Aliposema maneno hayo hayo, hapo hapo kaja mnasara mmoja akaanza kupata uongofu baada ya kipigo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yupo mtu mmoja anaitwa Addas radhiallahu ta'ala anhu, ni mfanyakazi wa serikali, ametokea nchi ya Iraki katika mji wa Ninawa. Huyu Addas akaona huruma kumuona Mtume kapigwa vile, akamletea matunda ya zabibu akaambia kula, naye akataka kushambuliwa. Wewe unampa matunda huyu? Ambia mimi ni mtu wa serikali, aniguse mtu aone. Maskini Mtume ananyanyua macho, damu zimejaa, Anamwambia mwanawe wa kujijenga Zaid bin Haritha. Make Zaidi yeye anahangaika kuzuia mawe, anahangaika kumfuta mtume damu. Mtume anamwambia usihangaike we kufuta damu, wewe hangaika hii damu yangu isije ikatua katika ardhi, kwa sababu wallahi walichonifanyia damu yangu ikitoa katika ardhi Allah hawezi kukubali. Allah anateketeza watu sasa hivi. Kwa hiyo zuia, mimi sitaki watu waanze kuteketezwa. Huruma ya Mtume. Anachukua yale matunda anaanza kula, anasema bismillahi wa ala barakatillah. Maneno haya Addasi akashangaa sana, akaambia hili neno tokea nimeingia mji huu sikuwahi kumsikia mtu akisema bismillahi. Mtume akamwambia ma jinsiyatuka, kwani we ni mtu wa wapi? We si mtu wa hapa Taif? Asema mimi ni mfanyakazi tu bwana, ana min Ninawa, mimi nimetokea nchi ya Ninawa huko Iraki huko. Mtume akaambia aiwa, karyatun rajulun salihun, kumbe umetokea mji wa mja mwema kabisa. Akaambia manhu, ni nani mja mwema unayemjua kwetu Ninawa? Asema fahuwa Yunus ibn Matta, huyu ni Mtume Yunus mwana wa Matta. Adasi akaambia ataarifuhu, kwani na wewe unamjua Yunus? Ambia naam, namjua vizuri. Unamjuaje? Asema innahu akhi, kwani Yunus ni kaka yangu mimi. Ile kiutume, Muislam ndugu yake mtume, ndugu Muislam ndugu yake ni Muislam. Fahuwa nabiyun wa ana nabii, na yeye ni mtume na mimi ni mtume. Wamenipiga bure, wameshindwa kuniamini. Adasi akakibusu kichwa cha mtume akalia machozi mengi. Hata Yunus unamjua, kumbe mbele yangu nimemkirimu mtume. Na mimi nasema ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadur rasulullah. Pale pale akasilimu. Huruma ya mtume hii. Amekuja mnasara akaja kusilimu. Hapo mtume sallallahu akaliwaza, akapelekwa Isra wal Mi'raj mwaka wa 11 unaendelea. Baada ya kurudi muda mchache, mtume akarudi rasmi, akafanya hijra, akahama, akatoka Maka kwenda Madina, kwa sababu watu wa Madina siku nyingi sana walimtamani mtume. Mwaliko ulikuwa wa kila sampuli, njoo kwetu, njoo kwetu, njoo kwetu. Siku mtume kaamua rasmi, nimerudi Isra wal Mi'raj, hivi sasa naanza kuhama na kwenda Madina. Watu wa Madina walijitokeza kwa wingi barabarani, kila mmoja kapamba nyumba yake. Si hawamtaki Maka, si tunamtaka huyu, sisi tunampenda. Lakini mtume atashukia nyumba ya nani? Kila mmoja asema fahari siwezi kuikosa. Mtume anaingia Madina akiwa na Sina Abubakar, akiwa amepanda kwenye ngamia wake mweupe. Kila mmoja akakimbilia kamba ya yule ngamia wa mtume, ambia ya Rasulullah, lau nazalta fi baiti inna fi baiti kadha fi baiti kadha, ungeshukia katika nyumba yangu mimi, basi wafalme wote wakija wanaishia kwangu mimi, nyumba yangu ipo kadha kadha. Ikawa vurugu pale Madina pale, ilikuwa ni jambo kubwa sana hili, mpaka mtume akamwambia da'unaka fa innaha maamura, msimgombanie, msimvute vute huyu ngamia, mtanidondosha bure. Huyu ngamia kaamrishwa na Mwenyezi Mungu, pale atakaposimama ndo mwenye ngamia atashuka. Hilo jicho sasa atasimama wapi? Watu wakaanza kumsindikiza mtume, washairi wakawa wanaimba, wanawake na matari yao wakipiga madufu yao, wanawachuoni wa Kiyahudi wote wakaja Madina, mpaka mmoja habru min bani Israili anaitwa Abdallah bin Salam. Huyu alikuwa shekhe mmoja sana mkubwa kwa Mayahudi. Akasema, jamani, ngojeni nikuwakilisheni, nasikia kuna ujaji wa mtume hapo Madina, na mimi nina masali ya Taurati, wacha nikamsomeshe, wacha nikafanye mjadala huyu na yeye. Akinijibu ni mtume, lakini akiwa ni mutakawili kwa elimu nilokuwa nayo hajibu sala hata moja. Akaja kaona watu wamesongamana, akasukuma watu mpaka akaenda kuufesi uso wa mtume wajhan biwajhi. Alivyoona kipaji cha mtume na kilemba chake, kuona kipaji wajhu Rasulullah, masali yake yote yakapotea kichwani, akajikuta hajui hata alifu, kapatwa na kiwewe. Anamwambia mwanaye, yalla bina fataalau bina, tuondoke.
Mtoto asema ya abataya walimadha lam tasal, mbona hujauliza? Sasa umesema unakuja kumuuliza. Asema inna hadha laisa biwajhi alkadhab, huu si uso wa mtu wa kawaida na huyu si mwongo. Nitauliza nini? Mimi mwenyewe nishamwamini Abdullah bin Salam. Mwisho Mtume maajabu, ngamia akawa hasimami katika nyumba ya mheshimiwa yoyote katika nchi ya Madina, na kulikuwa kuna siri kubwa Mwenyezi Mungu kumchagulia Mtume nyumba. Akaja kusimama ngamia kwa sahaba anaitwa Khalid bin Zaid, maarufu tunamuita Aba Ayyub al-Ansar. Akasimama pale, akasimama kidogo, akaenda tena katika Masjidi Nabawi itakapojengwa. Huyu bwana alishangaa, watu wote maarufu na nini mie wamemkosa Mtume, nimpate mimi? Akaenda kuchukua kamba ya ngamia, ambia Mtume, ugeni huu umenidondokea mimi. Ile furaha aliyokuwa nayo anampeleka Mtume nyumbani kwake, yakadu yatilu farhan, alikuwa anakaribia kuruka juu kwa furaha aliyokuwa nayo. Alikuwa anajihisi yahmilu baina jambaihi kunuza dunia kullaha, alihisi dunia nzima kapewa yeye. Furaha aliyokuwa nayo Aba Ayyub al-Ansar kalqitta al-qamar, kama kipande cha mwezi. Wanasema huyu bwana huyu maisha yake yote mpaka anakufa mubtasimun, alikuwa mwenye kutabasamu. Kaburi lake lipo Uturuki huko, Aba Ayyub al-Ansar. Siku zote alikuwa na furaha. Aliulizwa, wewe katika maisha yako ulipata furaha mara ngapi bwana mkubwa? Ambia mara mbili. Hizo siku sizisahau mpaka nakufa. Siku ya kwanza Mtume anaingia Madina, waheshimiwa wote wakamkosa, nikampata mimi. Hiyo siku siwezi kusahau. Siku ya pili furaha yako ni ipi? Ambia alivyoingia Mtume nyumbani kwetu, sisi tuna ghorofa moja, nyumba yetu ina ghorofa moja. Nikamwambia Mtume, hainipi heshima yangu na akili yangu eti mimi na mke wangu tukae juu, wewe ukae chini. Ana wa umma Ayuba sananzil, mimi na mama yake Ayubu tutashuka chini, wewe ukae juu, Mtume wa Allah. Mtume asema, watu wengi wananitembelea, haifai nikawapa tabu, nitaishi hapa. Hakusikia raha. Siku ya mwanzo akapika chakula, akamwambia mke wake, hati tamu, mletee go. Kilivyorudi huyu bwana akawa anagombania na mke wake, wanagombania kule alikotia vidole bwana Mtume Muhammad, yatabarakuna bihadha taam, furaha kubwa. Lakini siku moja kulitokea ajali, mtungi ulivunjika, usiku mzima hakulala kufuta maji ili asije akamdondokea Mtume wa Allah. Asubuhi akaenda kumuelezea kibarua alichokipata, tabu yote hii kwa sababu wewe tu hutaki kukaa juu, mimi nikakaa chini. Litakuna baina na baina alwahyi mina sama, eti wahai utupitie sisi kutoka mbinguni ndio uje kwako. Kaa juu, mimi nikae chini, ukae kama bosi. Mtume akaona hapa sasa nitakaa juu. Anasema hiyo siku hasahau furaha yake, Mtume yuko juu, mimi mvimba macho ndo niko chini hapa. Furaha kubwa ya kumpata Mtume. Sasa kwa nini nimetaja habari hizi? Nafunga maneno yangu kwa kusema hivi: Mtume alivyoondoka hatuna kalenda sisi ya Kiislamu mpaka akaja Khalifa Abu Bakar, hakuna kalenda hii. Lakini mwaka 17 alipokuja Amir al-Mu'minin Umar, wenzetu wa Roma wanazo kalenda, kuna barua wakubwa wanatumiana, lakini zile barua zikija utakuta imeandika safar. Sasa tunashindwa kuelewa ni safari gani, zinatuchanganya. Waislamu wakasema tuanzishe na sisi kalenda itatusaidia. Wakasema tuanzishe ile siku aliozaliwa Mtume ndio ianze kalenda. Wakasema hapana, tukishaanza pale tunajua amezaliwa tarehe ngapi, lina ikhtilafu. Asema siku tunayoijua siku aliokufa tuanzie pale. Asema hii ya kufa itakuwa too much, itakuwa kila ukiingia mwaka mpya kama tunajikumbushia huzuni ya kifo cha Mtume. Basi tuanze tokea kuhama mpaka akaja hapa Mtume hijiria, ndio ikaanza kalenda. Na bila ya kalenda hii tuna mambo mengi ya mahesabu. Yule mtu ambaye ni mjane armala, kafiliwa na mume wake, Qur'ani inasema akae arba'ata ashhurin wa ashra, akae miezi 4 na siku 10. Tusingejua isipokuwa ni kalenda, siku za Ijumaa na kadhalika. Kwa hiyo kila mmoja sasa ajitahidi kuifuatilia kalenda ya Kiislamu, ajue hata tarehe yake na mwezi wake na mwaka wake wa kuzaliwa wa Kiislamu. Ni muhimu sana. Tunamwomba Mungu atujalie kila la kheri. La mwisho kabisa, Tujitahidi hizi saumu za tatawu kama ziada tusiziache, Arafa, sijui Dhulhaji, lakini pamoja na saumu za Ashura kama hili. La mwisho kabisa, sadaka Waislamu. Wallahi hizi sadaka zinasaidia sana, na hata sikutaraji hutuba yangu kutawilika namna hii, lakini inshallah kwa sababu tumezungumza mambo ya kheri, haina neno, tunalipwa. Kwa dakika moja niseme Allah Allah juu ya sadaka. Wewe umekosa kufunga saumu hii ya Ashura, siku hii tukufu, basi toa sadaka. Wajua Ashura imetajwa na mambo mengi, mpaka wengine wanasema hata lile jahazi la mzee Nuhu liliweka nanga siku nzito kama hii ya Ashura. Mtume aliwakuta Mayahudi wakifunga, alivyowauliza akawaambia, tunaitukuza na kuiadhimisha siku ya kuokolewa Musa wa ahlaka aduwi. Mtume asema sisi tuna haki kuitukuza kuliko nyie, wewe unaitukuzaje? Umepitwa na saumu, basi toa sadaka kwa ajili ya msikiti. Msikiti ni muhimu sana huu, upate huduma, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie na kila la shar. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu أرغاما لمن جهد به وكفر، واشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.